Pinata, eh.
Wewe hili jambo amekwambia lini?
Ameniambia leo, na kwa jinsi nilivyomuona hatani kabisa, yani kwenye hili jambo amedhamiria kufuatilia, yaani mpaka mwenyewe sielewi kitu gani cha kufanya.
Hapo kuna kitu nataka tufanye.
Kitu gani?
Punguza ya mazoea kwa tunaonana kila siku. Maana hii ndo sababu ya yeye kuhisi kwamba mimi na mtu nje na ninamchiti. Sababu hata ninapokuwa natoka kwako, wakati mwingine tendo la ndoa waga sifanyi vile ambavyo yeye amenizoea hapo awali.
Hivi umefikiria au unalopoka tu? Kwa hiyo unataka mimi na wewe tukae mbali, si ndio?
Itabidi tufanye hivyo. Hivi wewe huoni kama tunakoelekea kwa sasa ni kubaya mno? Ni kweli nakupenda sana Rachel, lakini acha nimpe nafasi yeye.
Kwani wa kila siku yale anakuwaga nayo?
Hapana, haijawahi kumtokea hata mara moja. Leo ndo mara ya kwanza imemtokea hii hali.
Basi tufanye haraka tumuonyeshe hospitali ili tujue nini shida.
Basi sawa, ngoja niwajulishe ndugu zake ili wajue tunampeleka hospitali.
Oh, karibu shem.
Asante.
Vipi ndugu yangu bwana Makoko yupo? Maana siku nyingi sana sijamuona.
Yupo, si unajua tena ubize wa kazi. Hata hivyo ameniagiza nije kukuuliza kuhusu lile deni lako.
Deni langu? Deni lipi tena? Mbona mimi siongea naye kuhusiana na masuala ya pesa?
Kwani si ndio wewe ulimwazima pesa kwa ajili ya kununua vifaa vyake kazini kwake pale?
Hapana, labda sio Michael, mimi utakuwa umechanganya.
Ah, sawa, kweli nimejichanganya. Sio wewe Shem. Aliniagiza nipeleke pesa pale dukani kwa Franco, alafu mimi nikadhani ni Michael. Si unajua tena Shem, mtu na mambo mengi.
Oh, pole sana.
Asante. Basi kuja mimi niondoke.
Haya sawa, karibu sana, situpo.
Asante. Kwa heri.
Haya.
Wewe Lecho, sasa hizi kabla hujahamia kuna swali nilikuuliza kuhusu mume na uliniambia kuwa huna. Na hizi siku ngapi kuna mtu namuona anaingia kwa kujificha na anatoka kwa kujificha. Ni nani huyo?
Sikukupa taarifa kwa sababu haipo rasmi, ila ikiwa rasmi nitakupa tu taarifa dada.
Isijekuwa unaleta wezi humu ndani. Kuna vitu vya watu humu. Kila chumba unaona kina mke na mume. Usiye na mume ni wewe peke yako. Sasa hizo habari za ingia toka ingia toka mjini hapa. Usije ukanisababishia matatizo kwenye nyumba yangu. Sijui umenielewa? Unielewe tena unielewe sana. Na ikibidi kama ndio uko na waume za watu ukome hiyo tabia, sitaki mabalaa. Usiniletee mabalaa. Ulishindwa kuwa na mume, jiamini kama mimi ninavyoishi singomaza. Jiamini kama ninavyojiamini mimi. Huwezi. Beba vitu vyako, katafute chumba sehemu nyingine.
Sawa dada, nimekuelewa.
Kama unajikuta unaweza usingomaza, komaa. Mimi si unaniona? Wewe unaona kwangu kuna mtu anaingia ovyo ovyo au anajificha huku anajificha huku, ushawahi kuona hii? Kama unajiamini, jiamini kama tunavyojiamini wengine. Kama huwezi, usiniletee mikosi nyumbani kwangu. Habari za kuleta madanga wanaomeza watu nyumbani kwangu sitaki tena, ukome.
Wewe ni nani? Haina haja kunijua mimi ni nani, ila nimekuja tu kwa ajili ya ugonjwa wa mmeo. Umejuaje kuwa mume wangu ni mgonjwa? Na mbona tumefanana kila kitu? Hebu niambie, wewe ni nani? Kwa sasa sio muda sahihi wa kunijua mimi ni nani. Nimekuja tu kukuambia ya kwamba usijaribu kumpeleka mume wako hospitali. Kwa nini? Elewa hivyo.
Vipi, mbona umekawia sana? Hali ya kuwa hali ya shemeji inazidi kuwa mbaya humu ndani. Fanya tumwaishe hospitali.
Sawa, ngoja niwafahamishe ndugu zake ili wajue kuwa tumempeleka hospitali. Binamu, wakati unatoka ndani ukumwona mtu hapa?
Hapana, sijamuona. Vipi kwani?
Hamna kitu.
Mariamu? Mariamu? Wewe Mariamu wewe?
We baba. Mbona kelele asubuhi asubuhi nini?
Yaani nimerudi nashangaa chumbani kwangu nimekuta kweupe, alafu Mariam simuoni, hamna kitu chochote ndani zaidi ya ndoo na jiko. Hebu niambie Mariam kwani ameenda wapi?
Sasa habari za Mariamu unaniuliza mimi? Sio mimi nikuulize wewe mnahamia wapi?
Kuhama? Sisi hatuhami na hatuna ratiba ya kuhama, na hata hivyo nimepanga tu jioni tukupe hela yako. Sasa kuhama unaniambiaje mama mambo? Hebu niambie ukweli, Mariamu yuko wapi?
Pameanza kuchangamka. Na kweli nyumbani kwetu leo kuna kazi. Huyo mkeo mimi nimemuona tu amekuja na toyo na watu wamekuja ndani kuchukua vitu wamepeleka kwenye toyo, mwisho wa picha kimya, hata kuniaga hajaniaga. Kwa hiyo mimi nikajua tu mmehama kwa kuwa kodi yenu imeshaishia. Hivi ulimuoa kweli yule mwanamke?
Mimi yule sijamuoa, lakini ndio nilikuwa nataka nifunge naye ndoa.
Ah, ulikuwa unataka kumuoa. Sawa. Hapo sasa ndo mnapokoseaga vijana wa mjini. Wewe siku umekuja basi uniambia yule ni mkeo. Sio wewe ulioniambia maneno hayo?
Ndio mimi.
Ah, leo unaniambia hujamuoa ndo ulikuwa unataka kumuoa. Safi sana, hiyo nimeipenda. Na ndaomba irudie tena. Kwa sababu nyinyi vijana wa mjini akili hamtumii. Mnatumia tu ujanja mwingi lakini akili hazifanyi kazi mimi nahisi. Mmeona hiyo ndio njia rahisi ya kupatia vyumba kwa kuwa wenye nyumba wanataka watu waliooana. Na ndio maana wewe ukatumia nafasi hiyo kuniongopea mimi kuwa yule umemuoa. Na ukajisahaulisha kwamba hapa ni mjini. Sasa kakuachia ndoo na jiko, si ndio?
Ndio.
Ile ndoo kwa ajili ya kuoga ili ujitakase mwili wako uanze maisha upya. Na lile jiko sasa upike chakula ule, upate nguvu ya kutafuta vingine, wajanja waje wapite navyo. Waambie na wajinga wenzio wasiojielewa kama wewe. Jinga mmoja.
Hii ndio shida yenu nyinyi binadamu. Mkiambiwa jambo hamwezi kuelewa kwa haraka. Wewe nilikuambia nini? Unafikiri unaweza kunikimbia? Ni binadamu gani anaweza kukimbia kivuli chake? Je, unataka nikuonyeshe uhalisia wangu nijue mimi ni nani?
Tunakaribishana na tunapendana, lakini moyo unaficha vingi. Hatunaaminiana, hatunakaribishana na tunapendana, lakini